Mmoja kamaliza form 4, mmoja yuko kidato cha tatu, mwingine yuko wa mwisho yuko darasa la 7.
Kijiji cha Kamwene, kata ya Mlimba, ndipo mama huyu anapopatikana na kuuguza maradhi yake ya mkanda wa jeshi.
Nilianza kuugua mkanda wa jeshi toka mwaka 2017 mwezi wa pili mpaka leo unanisumbua.
Nyumbani kwake, huku masikitiko makuu yanamuvaa mumewe anaishi naye, ambapo awali aliolewa na mwanaume aliyeishi naye kwa raha, lakini baada ya kufariki akaolewa na mume mwingine ambaye anampaka raha.
Kwa mfano kama huyu binti hapa nakaa kwa babake wa kufikia, anamtaka kinyumba, mara nyingi napeleka kesi kwa viongozi, namhamisha anakaa sehemu mbalimbali, lakini nashindwa kwa sababu anakaa mbali na shule, namrudisha. Changamoto saa nyingine wanarudi chakula hakuna, kama hivyo wamekwenda shule wakirudi.
Mama huyu anaeleza kuwa jamaa huyo anayemtaka binti ya kimapenzi ambaye ni mumewe kwa sasa, mida yake ya kurudi nyumbani ni usiku wa manane na hata hajali familia yake.
Nilikuwa naomba kutoka kwenu ni misaada kunisomeshea tu watoto wangu, ili baadaye na wao waje kujisaidia wao kama wao. Baba yao mwenyewe kaondoka toka saa 12 asubuhi mpaka saa hizi haeleweki kenda wapi, na anarudi saa 6 saa 7.
Malilio ya mama huyu ni wasamalia wema kumsaidia katika malezi ya watoto walionao, kwani tangu aanze kusumbuliwa na gonjwa hilo, shughuli za uendeshaji wa maisha yake zimedinda, huku watoto wakitangatanga mitaani kama watoto ombaomba.